Mheshimiwa Dorothy Jonas Semu, kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo, Mheshimiwa Masudi Othman Masoud, mwenyekiti wa taifa chama cha ACT Wazalendo, makamu wetu wenye viti wote wa pande mbili bara na Zanzibar, na viongozi wote ambapo tumo humu, mkiwemo waheshimiwa sana wajumbe wa mkutano mkuu wa chama cha ACT Wazalendo. Kabla sijataka kusema yale ninayotaka kusema, lakini la kwanza ninalotaka kusema, nimejifunza mambo mengi sana kwenye hiki chama kwa muda mfupi. La kwanza, nimezoea ghafla, utadhani nilikuweko miaka yote, lakini huku kuzoea hakujatokea tu hivi hivi. Nyinyi ni watu wazuri sana. Nimeona demokrasia inavyoendeshwa kwa uwazi, haki inavyotolewa sawa kwa kila mtu kwa uwazi kabisa. Ni chama ambacho kwa maana ya vyama vya siasa nilichelewa kujiunga, nilipaswa kujiunga siku nyingi zilizopita. Sasa kwa sababu tuna changamoto ya muda, na kama nilivyoahidi awali kwamba ninayo mengi sana ya kuzungumza, natoka uamuzi huu nilipoufanya sijauarifu umma nini kilichotokea. Simu zinapigwa nyingi, lakini nimewaahidi katika hizi siku chache mbili tatu nitatoa hotuba yangu ambayo nadhani itajibu maswali yote ya watu wote wanaouliza maswali ya kila aina, na watauliza watajibiwa. Sasa waheshimiwa wajumbe wa mkutano mkuu, nyinyi mafundi sana, na basi kabla ya kwangu haya sijayafikia, lakini la kwanza nataka nichukue nafasi hii kumpongeza na kumtakia kila la heri Mheshimiwa Masudi Othman Masoud, mwenyekiti wetu taifa, lakini na mgombea wa nafasi ya urais Zanzibar, kwa ushindi mkubwa ulioupata, kwa imani kubwa uliopewa na chama ya kwenda kupeperusha bendera ya chama cha ACT Wazalendo katika nafasi ya urais Zanzibar. Mimi nakupongeza na nakutakia kila la heri katika nafasi yako hiyo. Lakini jambo la pili, niwashukuru sana wajumbe wa halmashauri kuu. Nilipeleka jina la Bi Fatma A. Fereji kuwa mgombea mwenza kwenye kikao kile, na mimi nilienda flexible kwamba mimi jina nililo nalo hili hapa. Kwa hiyo lakini mimi niko tayari kushauriwa na nyinyi mkiamua kama kuna jina jingine au kama kuna mtu mwingine tofauti na hili jina nililowaletea. Wajumbe wa mkutano, wajumbe wa halmashauri kuu walilipitisha hili jina kwa 100%. Na niwashukuru sana wajumbe wa mkutano mkuu, jina hili pia lilipoletwa na halmashauri kuu kwenu mmelipitisha kwa 100%. Kwa hiyo nichukue nafasi hii pia kumpongeza sana Fatma A. Fereji, mgombea mwenza wa nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hongera sana. Mimi nakufahamu na sina wasiwasi na wewe. Kazi ya chama itafanyika, kazi ya taifa itafanyika. Waheshimiwa wajumbe wa mkutano mkuu, kula mlizonipa na huu ushindi mkubwa mlionipa, ninawashukuru sana. Ninawashukuru sana kwa imani hiyo na heshima hiyo kubwa ambayo mmenipatia leo kuwa mgombea wa nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nataka niwahakikishie nyinyi wajumbe wa mkutano mkuu, nataka Niwahakikishie Watanzania wote, mgombea ameshapatikana, mgombea ameshapatikana, na kama nilivyoahidi kwamba sasa safari ya kuamua na kuking'oa Chama cha Mapinduzi madarakani. Saa nyingine wamejisahau, wanadhani kwamba wanaweza kushinda tu siku zote. Mwaka wa 2025 wanang'oka rasmi madarakani na chama hiki kinaenda kushika hatamu za uongozi. Chama hiki kinaenda kushika hatamu za uongozi. Sasa mmeshapata mgombea, mmeshapata mgombea wa urais Zanzibar, tumeshapata mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Safu imekamilika. Sasa hivi hatuna kazi nyingine, kazi ni moja tu, kuking'oa Chama cha Mapinduzi madarakani na kupeleka ujumbe kwa wananchi na Watanzania wote kwamba kwanza walichelewa kufanya mageuzi kama haya, lakini pia wajiandae kuiona Tanzania mpya kupitia sera na ilani safi ya ACT Wazalendo. Sasa Watanzania wana shida gani? Wana chama ambacho kina ilani safi, wana chama ambacho kina ilani safi, lakini wana chama ambacho kimewaletea wagombea wazuri, tena wazuri sana. Kazi yao moja tu Oktoba ni kumwaga kura zote kwa wagombea hawa na kuhakikisha kwamba ushindi umepatikana. Sasa ndugu wajumbe, najua usiku huu ni mkubwa, na mimi nifupishe tu kwa kusema kwamba tunaanza rasmi kazi, na kazi iliyoko hivi sasa ni ile ya kuhakikisha kwamba tuna wagombea bora wazuri wa kata, kwa maana ya madiwani, tuna wagombea bora wazuri kwa kila jimbo, tuna wagombea wazuri katika safu zote. Na mimi na makamu wangu, kazi ya kwanza tuliyo nayo ni kutafuta wadhamini katika mikoa husika. Tunatakiwa kwenda mikoa 20, lakini tutakwenda mikoa yote kutafuta wadhamini yote. Na katika jukumu hilo la kwanza pia ni kujiridhisha na wagombea wote katika safu zetu. Kwa hiyo kila mkoa tukifika, tunajiridhisha na nafasi ya ubunge kila jimbo, tunajiridhisha na nafasi ya madiwani kwa kila kata. Kwa hiyo hata tukifika makao makuu ya mkoa, lakini tutahakikisha kwamba wagombea wetu wa nafasi ya ubunge, nafasi ya udiwani tunakutana nao. Tunataka hizo machineries ambazo zinaenda kututengenezea ushindi. Sasa mipango secretariat ya kututambulisha kwenye kanda itaenda sambamba na hili. Kama kuna mkutano wa kanda, lakini sisi tutahakikisha kabla ya mkutano wa kanda, kanda ile sisi tumepita kila mkoa na kukutana na uongozi kabla ya kuanza kampeni rasmi tarehe 28. Na ikifika tarehe 28, na ikifika tarehe 28 kuanza kampeni haitapita hata saa moja, ile tu saa 7 inakuwa ni saa 6 na dakika ngapi? Inakuwa saa ngapi? Tarehe 28 itaingia saa 6 na dakika 1 usiku. Kwa hiyo siku ya tarehe 28 saa 6 na dakika 1 kamili sisi tutaanza kampeni na mgombea wangu kwa ajili ya kutafuta huu ushindi na kuhakikisha kwamba ushindi umepatikana. Mwisho, ninawashukuru sana waheshimiwa wajumbe wa mkutano huu mkuu wa mwaka wa 2025. Niwatakie kila la heri mnaporudi kwenye maeneo yenu. Tutakutana kwa ajili ya kazi, tutakutana kwa ajili ya kusaka ushindi wa chama chetu na kwa ajili ya kulisaidia taifa letu. Asanteni sana.
Taifa la wote, Zanzibar mpya. Asanteni sana. Naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa rehema zake kwa siku.
Nchi yetu na kupata wagombea wetu wa urais Zanzibar na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunamshukuru Mungu kwa kutuweka salama na tunakaribia kukamilisha hiyo kazi. Naomba nianze kutoa shukrani zangu za dhati kwa mgombea wetu ambaye amepitishwa hapa wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mpina, kwa imani yake juu yangu kwa kuweza kunipendekeza kwa halmashauri kuu kwa ajili ya kuweza kuridhiwa kuletwa kwenye mkutano mkuu na kuweza kuteuliwa kuwa mgombea wake mwenza. Niseme kwamba nathamini sana heshima hii kubwa niliyopewa, nathamini sana na naahidi kuifanyia kazi ipasavyo. Naomba kwanza pia niendelee kutoa shukrani zangu kwa wajumbe wa halmashauri kuu kwa ridhaa yao juu ya pendekezo la jina langu kuweza kuletwa katika mkutano huu mkubwa, na wote kwa jumla walinipa ridhaa yao, na washukuru sana, na niwaambie kwamba sitawaangusha. Kwa pamoja tunakwenda kushinda na kushika hatamu ya nchi hii. Nimalizie kutoa shukrani zangu za dhati kwa viongozi wote wa chama, lakini kwa heshima kubwa sana kwa wajumbe wa mkutano huu mkuu wa siku hii ya leo kwa kuweza kuniteua kuwa mgombea mwenza katika kiti cha urais kumsaidia Mheshimiwa Mpina. Zito na ni kubwa na ni nyeti, lakini naahidi mkutano huu kwamba nitatumia uwezo wangu wote na kumwomba Mwenyezi Mungu kwa pamoja tukishirikiana na nyinyi wajumbe wa mkutano mkuu, wajumbe wa halmashauri kuu na viongozi wetu wote ambao wako katika mikoa yetu Zanzibar na Tanzania bara, tutachanja mbuga kusaka kura za kutosha pamoja na mgombea wangu ili kuweza kushika dola na kuondosha CCM katika nchi hii